For staying with us. You're watching KTN News Desk. Now, grain millers in the country have raised concerns about high levels of aflatoxin in maize being delivered to their premises for processing, coming at a time when Kenya has flagged imports from Uganda and Tanzania. The millers have also raised concerns that the rejected maize is finding its way into the market through other channels. Elvis Kosgei now joins us with more.
Wao hawajali matter the way they are trying their maize, because they are just exporting, they are not using themselves. That's why we are getting maize ambazo ziko na aflatoxin. Na serikali ipatie nafasi wakulima wa Kenya wawe watu wa kwanza kununuliwa mahindi, wahakikishe ya kuwa zimepimwa aflatoxin iko chini ama haziko kwa maidhara yetu ambazo tuko nazo. Mahindi yetu inaweza pitia cereal, wakague wajue haina aflatoxin, ndio wakulima wafurahie na wapate bei na ambayo itawawezesha wapende ukulima. Wakulima wengi walikuwa wamewacha mambo ya mahindi kwa sababu bei iko chini. Ndio maana Kenya inaelekea kutoa mahindi kutoka Tanzania na Uganda, na ilhali wakulima wetu wangenunuliwa mahindi kwa bei ambayo inafaa, wangekuwa wanailima kwa wingi na itaitoshelesha nchi hii.
Serikali isimamishe hiyo mahindi ya kutoka mahindi za nje, inunue mahindi kutoka kwetu, kwa sababu mahindi zenye tumepanda sisi wenyewe hapa Kenya haina shida, kwa sababu wakulima wenyewe wamejua kuchunga mahindi zao na wamekuwa wakifunzwa kila siku jinsi vile wanaweza treat mahindi zao ziko kwa makala zao.
Hauoni itaharibia mahusiano ya kibiashara baina ya mataifa jirani?
Haitaweza kuharibia kwa sababu mara nyingi mahindi za nje ni kwamba wamekuwa wakifanya mabiashara zao kuuza mahindi kwa mahindi zingine, sio Kenya peke yake. Yeah, wamekuwa wakiuza kwa mahindi zingine. So kama hapa Kenya imeonekana kwamba inaleta tashwishi, kwa sababu hata ukiangalia issues za mahindi za aflatoxin ni kwamba Kenya imeongezeka magonjwa za kansa mara mingi kwa sababu inahusiana na hizo mahindi.
Uchumi wetu ndio inaweza enda juu tukununuliwa mahindi haswa kwa bei mzuri, sababu sisi wakulima hapa Kenya, sisi wote tunaangalia hiyo bei ya mahindi hiyo. Hata wanunulie sisi gunia moja shilingi 3,800, hapo sasa ndio tutapata kila kitu yetu itaendelea vizuri sana. Kwa hivyo ningeomba serikali wafunge hiyo mahindi ya kuimport, wafunge kabisa.
And right now we want to cross over to Mombasa County and just follow up.